Haleluya, haleluya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote mnaosikiliza ujumbe huu. Ni mwalimu wenu ule ule Joseph Andrea, mwalimu wa maaskofu, wachungaji na wainjilisti. Kuna maswali kama matatu nimeulizwa na rafiki yangu mmoja. Akaniuliza, je, kama unasema hakuna dini iliyo ya kweli, wewe unasali dini gani? Nikamwambia mimi sina dini yoyote kwa sasa, baada ya kuona dini zinafanyaje? Zinadanganya. Kama katika waraka wa kwanza Yohana 2 kuanzia ile mstari wa 18 kwamba wale wanaowapotosha hamna haja ya mtu kuwafundisha, bali yale mafuta yaliyo ndani mwenu kama yanakaa ndani mwenu basi kaeni ndani yake. Na mimi kwa wale, na katika ile waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 kwamba tuzichunguze kila roho, je, zinatokana na Mungu? Na nimezichunguza nikaona nyingi hazitokani na Mungu, nyingi zinatoka kwa mpinga Kristo. Halafu akaniuliza, je, Mwamposa yuko sahihi? Maana mbona anaponya watu na watu wanaonyesha magongo? Nikamwambia katika Yesu Kristo, Yesu alipotoa mamlaka akamwambia wanafunzi wake, nendeni mkawafanye wa mataifa kuwa wanafunzi wangu, katika ile Marko 15:16, 16:15, kwamba aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, na ishara hizi zitafuatana hao waaminio, kwa jina langu atatoa pepo. Kwa ukija kuangalia Mwamposa hatoi pepo kwa jina la Yesu, anatumia mafuta, mafuta ya mzaituni, olive oil. Yale mafuta ukienda kuyachukua supermarket ukampaka mtu yeyote hapo kwenye mishipa ya fahamu, yule mtu lazima azime. Sio mafuta mazuri. Yaani yanasimamisha mishipa ya fahamu. Kwa yule bwana anatumia mafuta, hatumii jina la Yesu. Maana kwa jina la Yesu tu jini linaondoka na jini linaongea limetoka wapi. Kwa jina la Yesu naamuru kila kitu kinawezekana. Na ndio maana kwenye Luka 10:17, ukianzia Luka 10:1, wale wanafunzi Yesu alipowachagua wale wanafunzi 70 walikuwa wanatoa mapepo majini. Haya majini kwamba yawaondoke watu kwa jina la Yesu, na alikuwa anaondoka. Haya, akaniuliza swali, mbona Waislamu wanasema majini wazuri wapo na wao wanasema majini ni wabaya? Swali linakuja, majini yanajua madhahabu yalipo, mali yanajua mali zilipo. Kwa nini hao majini wazuri wasiwaletee pesa? Wasiwaletee pesa wakawa na magorofa, wakawa na magari mazuri. Tunaona hata huko Dubai kwenyewe watu wanaoamini majini huko Uislamu ulipotoka, watu wanauza mafuta, watu wanafanya biashara, wanafanya biashara, wanahangaika miaka mingi kutafuta hela. Mbona hao majini hayawapatii pesa? Jini ikupatia pesa, hata kama ni jini mzuri atakupa masharti, ni shetani bado. Maana angekuwa ni jini mzuri angekupa maisha wewe, angekuletea dhahabu wewe, angekupeleka kwamba dhahabu iko hapa chimbo upate hela. Lakini mbona wao majini wazuri hawafanyi hivyo? Kwa majini bado wako ni mashetani. Ndio maana ukisoma sura Jini katika msahafu wa Qur'ani, masafu, ukisoma sura Jini ile sura ya 72, majini wenyewe wanakuambia walikuwa wanaishi mbinguni, walikuwa malaika, baadaye wakashushwa walipotaka kutawala kule, wakashushwa. Wenyewe wanaongea ni mashetani. Ukisoma na sura ya 46 katika msahafu katika Qur'ani aya ya 29, Muhammad aliwasilimisha wale majini wote, wale mashetani wote wawe Waislamu. Alipotoka kule taifa aliwasomea, alikuwa anasomea Qur'ani. Lakini jini huwezi kumsomea Biblia, maana Yesu alitoa mamlaka kwamba mtawatoa majini kwa jina langu, maana ni maadui zenu. Kwa hiyo ukija kuangalia jini hana faida yoyote kwa mwanadamu. Jini ni kiumbe hatari. Akaniuliza swali la pili, mbona watu wanasema kwamba kuna malaika wawili wako huko na malaika wengine wawili wako huko wanakulinda, jumla ni wanne? Nikamjibu, majini hawaonekani. Majini ni viumbe, ni malaika na wenyewe. Je, hao malaika wanne na wale majini ambayo yako majini mazuri, kwa hiyo pale kunakuwa kuna majini na kuna malaika? Tukakosa jibu. Nikamwambia hivi, Yesu anasema kwa kila aaminie, kwa kila aaminie. Ukishamwamini Yesu kaokoka, Yesu mwenyewe ndo anajua atakulindaje. Ila wewe amekupa mamlaka ya kuwafukuza majini hayo na kuwaponya wagonjwa kwa jina lake, kwa wale watakatifu tu waliomwamini Yesu Kristo. Asiyemwamini Yesu hafanyi kazi. Asiyemwamini Yesu hafanyi kazi. Kwa hiyo Yesu anafanya kazi kwa wale awapendao na wale wampendao. Yeye atajua mwenyewe jinsi ya kukulinda wewe, atakulindaje kama atawatuma malaika zake, kama alivyosema kwenye Ufunuo ile 10:22 kwamba namtuma malaika wangu katika makanisa kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa. Kwa hiyo yeye ndo atajua atakulindaje, lakini wewe tayari ushapewa mamlaka na Yesu.
Ila ulinzi mwingine wa kwako wewe na kila kitu kimuomba Yesu anafanya. Yeye anajua atakulindaje, unataka kuzuru au wachawi, majini, yeye ndo anajua jinsi ya kukulinda. Yesu Kristo kama ni mtakatifu. Na Roho Mtakatifu huwa anakaa kukukumbusha na kukulinda aliyekuwekea wewe Roho Mtakatifu. Kwamba umelala usiku umekabwa, Roho Mtakatifu anakushauri na kuambia na kusukuma na kuambia omba, omba. Unajikuta unakemea ile ndoto kwa jina la Yesu, vinakuachia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kufanyaje? Na kukukumbusha, iko ndani mwetu waliookoka. Haya, akaniambia kitu kingine. Mwakasege naye je? Nikamwambia Mwakasege ni wale wale, kwa sababu Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Pana ushirika gani kati ya haki na uasi? Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Au pana ulinganifu gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Katika Wakorintho wa pili 6 mstari wa 12 mpaka mwisho. Tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha kwangu. Na ukisoma katika Waefeso 4:4, Bwana moja, imani moja, ubatizo mmoja, roho moja. Ukija kuangalia Mwakasege, ubatizo aliobatizwa yeye ni ubatizo ulioanzishwa mwaka 1800 huko na Katoliki, waliokataa kubatizwa maji mengi, ambao Yesu ndio mwanzilishi wetu katika Mathayo 3:16, na wanafunzi wake wakabatizwa katika mto Yordani. Na Yesu mwenyewe ukisoma katika Yohana 4, Yohana 5, Yesu alikuwa anabatiza kwenye maji mengi. Kwa wamekataa wasioamini, na bado haya makanisa yake tena yana muungano na makanisa mengine, na wao wenyewe ndio wawakilishi wa muungano wa umoja wa makanisa. Wakati Martin Luther alikufa kwa sababu ya kuongea ukweli na kutoka kwenye kanisa Katoliki na kusema kwamba inafundisha uongo, leo wao wamerudi kule na wameungana tena na haya makanisa. Je, hawa sio wapinga Kristo original? Na haya kingine cha pili, anaowaombea wale wanavaga masuruali, wanaweka manywele ya bandia na vitu vingine. Je, Yesu alisema mti katika Mathayo 12:36, mti mwema 32, mti mwema hauwezi kutoa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kutoa matunda mazuri. Kwa hiyo haiwezekani wewe mtu mbaya kama wale wanaoombea kina Mwamposa au manabii na mitume na wanaoombea kina Mwakasege, mti ni mbaya, mtu ni mbaya na matendo yake ni maovu, wewe unaenda unamuombea na anabarikiwa. Hakuna anayeweza kubariki mti mbaya matendo yake maovu, bali ule mtu atakuwa aokoka, aseme nimeokoka sasa hivi ni mtakatifu katika Yesu Kristo, nimekuwa mwema, nimekuwa safi. Hakuna anayeweza kwenda kubariki walevi, akaenda kubariki wazinzi, akaenda kubariki waongo, akaenda kubariki watu wasiojiamini, akaenda kubariki watu waoga wasiomwamini Yesu Kristo. Hakuna imani ya hivyo. Huwezi kwenda kuchuma tunda kwenye mti mbaya. Kwa hiyo wale natakiwa waokoke, wawe watakatifu, na ajue maana ya Ukristo ni nini, na ajue vigezo vya kuwa Wakristo ni nani. Sisi tunajivunia kuwa Wakristo, na hakuna aliyemwamini Yesu akaokoka akaokolewa akashindwa kumwombea mgonjwa. Hakuna aliyeombewa na Yesu Kristo na mtumishi wa Yesu Kristo akafundishwa habari za Yesu Kristo akashindwa kutoa jini. Hakuna. Bali wote waliookoka tayari Roho Mtakatifu anawatumia na ameingia ndani mwao. Wote waliokubali kuzaliwa mara ya pili, kuvua utu wa kale. Na ndio maana sasa kuna siri. Kuku ukitaka tage mayai kama na shida, unamzamisha kwenye maji. Yaani unamzamisha kabisa afu unamtoa kama ubatizo. Na ndio maana kuanza mfumo mpya. Na maji ni kubatizwa mara ya pili, ni kuzamishwa. Yaani sawa sawa na kuzaliwa mara ya pili, kufa na kufufuka katika wafu. Ndio kuamini ufufuo wa Yesu Kristo, kwamba tulibatizwa katika Kristo Yesu. Na ndio maana Yesu mwenyewe alisema, ubatizo niliobatizwa mimi mtaubatizwa, kikombe nikinywacho mimi mtakinywea. Kwa hiyo kuna mambo lazima yafuatilie vigezo. Watu wengi ni walimu, watu wengi ni wachungaji, lakini ni matapeli, hawajui Biblia. Leo mimi hata mimi leo nikaanza kufundisha kuwaita wale wazambi, nitajaza watu, nitakuwa na watu wengi sana, wanafunzi wengi sana, lakini watakuwa na faida gani sasa kama hawajaokoka? Heri tafute mtu mmoja atakayeokoka, atakayemwamini Yesu Kristo na awe mtakatifu. Yesu atajivunia na wewe, na yeye Yesu atajivunia na yeye pia, maana na yeye pia ataokoa watu wengi. Haya ndio maswala leo niuliza, lakini nimeyajibu vizuri na kwa maandiko. Yesu Kristo anahitaji watu wafundishane, waokoke, wamwamini, wapate uzima wa milele. Yesu Kristo hataki mtu ambaye hana faida. Kila Mkristo ana faida kwa mwenzake.
Na ukiokoka wewe na nyumba yako yote itaokoka. Na ndio maana katika Matendo ya Mitume 16:34 yule akida akawaambia, bwana zangu nifanye nini ili nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu, wewe na nyumba yako utaokoka. Akachukua na nyumba yake, wakabatizwa, wakawa wanafunzi wa Yesu Kristo. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, mimi ni mtumwa wa Yesu Kristo, mimi ni mfanyakazi pamoja na Yesu Kristo, na ni shamba la Mungu. Katika Wakorintho wa kwanza 3:12 kuendelea. Sisi ni wafanyakazi na tunafuata maandiko yanavyosema. Bwana, tubadilike. Matapeli ni wengi, wenye shida ni wengi, wenye magonjwa ni wengi. Huwezi kuwa Mkristo wewe mchungaji na mama mchungaji mkawa mnavaa masuruali, manguo mafupi, manguo ya kubana, alafu ukasema kwamba wewe umeokoka. Watoto wako wakawa hawana maadili katika yale maandiko yaliyoandikwa Paulo na Petro kwamba wanawake wasifanye vitu hivi, wakavifanya. Kwa hiyo tunahitaji watu waaminifu katika Yesu Kristo. Wakati huu ni wakati wa mwisho. Yaani Tanzania, nishawahi kusema Tanzania akipatikana watatu wanne waliookoka wanaomwamini Yesu Kristo watakatifu. I say, ndani mpaka 2030 kuna watu watakuwa watakatifu na watamhubiri Yesu vizuri kabisa. Yaani mpaka watasimama hivi, watachinjwa shingo kabisa hivi, wanachinjwa shingo na huko wanamuita Yesu Kristo. Hatuna watu hao kwa sasa hivi. Maana Biblia sasa hivi imekuwa ni ngumu kueleweka. Watu wanaamini dini kuliko chochote. Wanaamini dini ambayo haiwezi kumpeleka mtu mbinguni. Hebu wewe fikiria, wewe unasali unapata mashida, matatizo, wenzako wanajenga mahospitali, mashule, wanaendesha Benz, BMW, wewe huna chochote, hata baskeli huna. Na unaamini dini wakati huna chochote, unashinda kwa waganga, magonjwa, mavisukari, una faida gani? Sasa faida gani iko wapi katika Ukristo? Ila ahadi ataponya magonjwa, atafanya hivi, yako wapi? Tuwe ni wajanja, tuwaache hawa jamaa wanaotupotosha, wanaotuongelea uongo hawa. Watuongelea uongo sana katika Kristo Yesu. Yesu amemfanya kuwa ni mtu wa biashara, ni mtu wa taasisi. Yesu sio taasisi, sio taasisi Yesu. Yesu ni mambo ya kiroho ambayo hata serikali haijui, wala mtu yeyote wa nje ambaye hamwamini Yesu Kristo hajui. Hawa watu wanavuruga sana habari za Yesu Kristo. Waongo sana hao jamaa. Watu wa faida wanaotaka kuishi maisha mazuri, maisha matakatifu. Tuhubiri habari za Yesu Kristo, watu waokoke, watu waamini Yesu Kristo. Waache dhambi, waache matendo maovu. Bwana, leo tuishie hapa. Lakini kuna wengine pia tutawajibu, wengine pia tutawajibu, na kila atakayekuja, atakayeongea tutamjibu. Maandiko ndio atayemnyosha, maandiko ndio atakayejibu. Maana Biblia inasema karipia, kemea. Timotheo wa kwanza 5 kuanzia ile mstari wa 20. Karipia, kemea, onya. Timotheo wa kwanza 4, onya, karipia. Tito 1:7, onya. Tito 3, onya. Tito 2, onya. Yaani tunaonya na kukaripia kwa mafundisho ili watu wadumu katika mafundisho, wadumu katika Yesu Kristo. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Mwalimu wenu leo Joseph Andrea. Like, comment ili watu wengine wajifunze, wapinga Kristo wote wanaokimbia maandiko, ujumbe huu uweze kuwafikia. Asanteni.